Dr. Wilbrod Slaa aachiwa huru baada ya kusota mahabusu siku 49. Baada ya kusota mahabusu kwa siku 49, hatimaye mahakama imemwachia huru Dr. Wilbrod Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Wakili wa Dr. Wilbrod Slaa, Hekima Mwasipu, alieleza kwa kina kile ambacho kilitokea mahakamani siku hiyo, na nukuu: "Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa na kwa bahati nzuri tulipoingia mahakamani DPP akatoa taarifa ya kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo kesi imeondolewa kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hayo ndiyo yaliyojiri leo." Naendelea kunukuu. Mashtaka aliyokuwa anakabiliana nayo ni kuchapisha habari za uongo kwa njia ya mtandao wa X, ambayo yanasema kwa ufupi tu kuwa kuna maneno alitamka kwamba kuna fedha zinatoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Hayo ndiyo yalikuwa mashtaka yake, kwamba yalikuwa mashtaka ya uongo. Wakili alimaliza kwa kusema, ifahamike ya kwamba DPP ana mamlaka ya kuondoa mashtaka muda wowote kasoro wakati wa hukumu au wakati wa kusubiri hukumu, na ndicho kilichofanyika leo. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi, karibu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kujipatia habari nyingi za kitaifa, kimataifa na michezo. Asante.